Evelyn, mke wa mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation, Nabii Temitope Balogun Joshua, maarufu kwa jina la TB Joshua, ametoa maelezo ya jinsi mumewe alivyofariki. Evelyn amezungumza na waandishi wa habari wachache walioteuliwa siku ya Jumapili. Amesema mumewe alitumia kama masaa 3 katika maombi kabla ya ibada ya mwisho mlimani, na alikuwa anaonekana mzima sana. Akaongeza kuwa hakuonesha dalili yoyote ya ugonjwa au wasiwasi, na kwamba wasiwasi wake mkuu ulikuwa juu ya laini ya maombi waliowapa watu wa India dhidi ya janga kubwa la korona. Mke wa TB Joshua anaendelea kusimulia. Anasema baadaye TB Joshua aliingia kuoga, naye akamwacha apate muda wa kujiandaa kwa huduma, kwani ibada ilikuwa imeanza. Dakika chache baadaye alijitokeza kuhudumu ibadani. Wakati akihudumia, aliongea juu ya wakati wa kuja na wakati wa kuondoka. Kauli zake zilikuwa za kiroho, na ghafla alitoka madhabahuni na kwenda kwenye chumba chake maalum kwa ajili ya maombi. Anasema alingoja kwa dakika chache na baadaye akaamua kwenda kumwangalia. Anasema alimkuta amekaa kwenye kiti kama mtu anayetafakari, lakini alikuwa hana fahamu. Aliwaita haraka wanafunzi wake ambao walikuja na kujaribu kumfufua bila mafanikio. Kwa kweli alikwenda nyumbani kwa Bwana Mungu na aliacha ujumbe watch and pray. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, Instagram Pasco Mzee wa Chimbo. Endelea kukaa nasi, tutakuwa tukikuletea update zote kuhusiana na msiba wa Nabii TB Joshua huko Lagos, Nigeria.